Na miungu ananiambia kuna mtu anakuja hapa na viatu. Piga hapo magoti haraka kabla sijakasirika.
God have mercy upon us.
Nikusaidie aje kijana yangu?
Kuna dem fulani msichana alinikosea vibaya sana.
Ndio. Alikuvunja roho?
Aliniaibisha mbele ya watu, alisema mimi niko na toothpick kwa crowd.
Allah.
Unataka tumfanyie aje?
Nataka
What are you saying?
Hivi tu.
mtambarize. Yeah, nataka
Are you playing?
Hivi tu dakika moja.
Akufe.
Ngoja niongee na miungu. Miungu wamekubali kukusaidia, lakini wako na masharti, na masharti hayo ukiyavunja utakuwa mwenda wazimu. Wanisikiza vizuri kijana?
Hey!
Miungu wamesema, unaona hii, usiweze kuondoa hii kichwani. Wanisikiza kijana?
What are you saying?
Alafu miungu wamesema ya kwamba unapokwenda, mtu wa kwanza utakayekutana naye awe ni huyo msichana na ukamsalamie, lakini usijaribu kukula chakula chochote, hata tone la maji, hata tone la La maji, ama sivyo utageuka utakuwa mwenda wazimu.
Maji.
Unasikia?
Yeah.
Utageuka utakuwa mwenda wazimu na hakuna dawa. Unasikia ni kile ambacho nimekueleza?
Yeah.
Mungu amesema tatizo lako limesuluhishwa.
Oh, asante.
Nenda, nenda, nenda.
Ah, Ah, fresh bro.
Ah, ni aje? Uko fiti?
Ah, niko chonjo.
Oh, mwanzo naona nikaa uko njaa msee. Si hata
Ah, zi, niko full manze.
Si ndio hivi nikubaya kuku?
Ah, kuku. Ah, zi, size dai. Sasa niko full manze.
Hata soda?
Ah, hata soda maybe kesho. Najua kuna place kwanza naenda na ni speed speed bro. Sawa?
Eh, sawa fresh.
Ah, fresh.
Wazi.
Mtu ya sababu day. Hapana jaribu. Allah. Allah. Allah.
Think twice. Think twice bwana. Chanzi mtoto mdogo mjinga. Pumba.
Usijaribu kukula chakula chochote, hata tone la maji, hata tone la La maji, ama sivyo utageuka utakuwa mwenda wazimu.
Maji.
Hey!
Oh my.